Tumezoea kukutana viwanjani, tumezoea kukutana mtaani huko, lakini pia tumezoea kukutana kwenye vijiwe mbalimbali vya kimichezo. Sasa hivi bwana, sisi tuko hapa kuweza kuyazungumza yale yote ya kimichezo kwa sababu tunaelewa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo hapo kesho, siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya mnyama mkali Simba Sports Club. Na leo kwenye studio za Kishamba TV tumetembelewa na mashabiki wa klabu ya Ubaya Ubwela. Ahmed Ally alipelekwa pale TFF kwenye kamati ya maadili akilalamikiwa kwamba ameituhumu klabu ya nyuma mwiko. Sasa mimi hapa nimetumia mashabiki wa Ubaya Ubwela. Sasa sijui kwenye ligi kuu kuna timu inaitwa Ubaya Ubwela au vipi? Nipo na KIWALE hapa, shabiki wa klabu ya soka ya Simba, napiga naye story hapa. Tuko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu kabisa.
Umepoa sana.
Ni kawaida kwa sababu tuna amani.
Mpo wanyonge kwenye dabi?
Yaani hamna we, si tu wanyonge. Haiwezi katokea. Haiwezi katokea sisi tukawa wanyonge kwa sababu
Mmefurumushwa mara tano, bado tu mko na vibe.
unaambiwa siku zote mwenda pole hajikwai. Tulikuwa kuna vitu tunavisubiria, tunavivumilia.
Okay.
Tulikuwa tunatengeneza kitu kinachoitwa kushinda mfululizo mpaka Mama Samia Suluhu Hassan atoke madarakani. Kwa hiyo tutashinda mfululizo na tutaomba Mama Samia aongezewe miaka mingine. Naomba miaka mingine isogee. Rais wetu tunajua, si ndio hivyo? Na atashinda tena. Alafu tunaomba aongezewe miaka tena.
Okay.
Ili tunaendelea kudumisha Simba ubaya ubwela kama ulivyosema.
Ubaya Ubwela unaendelea. Bwana kesho bwana ndio kesho. Kisasi kinalipwa?
Kesho tunalipa kisasi. Alafu unajua kisasi cha kesho kitauma kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anaweza kukufanyia mabaya mengi lakini akaa yale mabaya madogo madogo. Piga baya moja takatifu. Hilo baya linakuwa ni hatari hilo. Baya hili alafu takatifu.
Moja tu.
Yale mabaya yake yote natulia. Hili baya moja litauma kuliko mabaya yote. Kwa sababu tushaongea na kocha, tuna mpango wa kushinda kwa penalti.
Hatari. Penati ziendelee.
Tuna mpango wa kushinda kwa penalti sisi.
Bwana hapa studio bwana hujaja peke yako. Mimi naomba tu ni mkaribishe mwenzio. Kuna umekuja naye jamaa hivi ampige piga mibridge hivi. Anaitwa nani yule?
Bwana anaitwa Malaika wa Simba. Huyo tuna malaika.
Simba nako mna malaika wenu.
Aise, niko vizuri, niko vizuri sana sana.
Bwana mambo yanasemaje?
Mambo yako mambo ni bulubulu.
Pressure ni kubwa sana kwa wana Simba.
Hapana, pressure ni kubwa sana kwa wana utopolo.
Wanakuwa na pressure wakati wao ndio wababe wenu.
Wababe ilikuwa ni neno ubabe, maana yake kwamba walipigana vita wakati huo. Hii ni vita nyingine. Sasa maisha ya vita kwamba kila vita inapokuja kuna plani mpya. Kwa hiyo hapa sasa hivi hakuna ubabe.
Umekutana na shabiki wa Simba leo hii, unataka kumshauri jambo kuelekea dabi ya kesho, mshauri huyo hapo KIWALE.
Ni mshauri KIWALE, wewe ni mshabiki wa Simba aliyelia kweli kweli.
Mwanachama hai.
Mimi nakupa neno. Kesho ni tarehe 8, ni sikukuu ya wanawake duniani. Sawa? Na tunaenda kuadhimisha hayo, hizo ni sherehe. Tutaanza asubuhi kumsupport rais wetu. Sasa naomba kama KIWALE mshabiki lialia naye pia uungame na mmoja na sisi Simba tukamsupport mama. Lakini sasa hiyo ni kesho, ni siku ya neno tatu.
Okay.
Siku ya neno tatu. Hii tatu ina maana gani? Twende tukashuhudia uwanjani Benjamin kwa Mkapa.
Siku ya kesho. Maana halisi tunaweza tukageuka nyuma kidogo hivi. Nataka nachambua kesho. Naichambua kesho.
Chambu kaka, hizo ni kuni zinawaka hapo.
Ndo naichambua kesho hapa. Unajua kuna huu moto afu kuna haya magogo. Haya magogo yana vipande vipande humu ndani. Umeona?
Na hayaishi hayo.
Hivyo vipande vipande,
Hayaishi, unaona hayaishi, yanaungua hayaishi lakini.
Lakini mwisho wa siku kutakuwa kuna majivu. Kwa hivi vipande vipande, huu moto unaopanda juu, maana halisi ya wakubwa ambao wanaweza kuchoma kitu cha aina yoyote. Huu moto unaweza kuunguza vitu vya aina yoyote. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya, kuna moto umeanza huku chini, unaonekana moto huku, magogo magogo unaonekana, na huku moto umeenda kufanyaje? Tunataka tukawawashie huu moto. Huu moto, haya magogo ni magogo yale, kuna magogo fulani yanaitwa magogo ya mkarambati. Mkarambati. Kwa hiyo ni gogo la mkarambati. Tunalichoma kisawasawa.
Hicho kesho ndio kitakachofanyika.
Hichi kesho ndio kitakachofanyika. Kama unaona kuna waka huku mbaki kabisa. Ndio maana halisi mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga watakavyokuwa wanateketea uwanjani, wanatoka mbio uwanjani.
Wanateketea. Okay. Yani kweli, ni kweli.
Unanielewa Malaika? Wanatoka mbio uwanjani, wanakimbia kabla dakika zile hazijafanyaje?
Hazijakwisha.
Hazijaisha. Kwa hiyo watakuwa wanatoka mbio dakika hazijafanyaje? Hazijaisha. Huku sisi moto ukiendelea kufanyaje? Moto ukiendelea kuwaka. Ni kitu ambacho tunaenda kukitengeneza siku ya kesho.
Alafu kishamba. Kishamba bwana. Hii kishamba nimejaribu kutafakari kwamba nini maana kishamba. Kishamba bwana, na kishamba na mambo sana unajua.
Hatari.
Yaani kishamba wana mambo. Na sana na wewe ndugu yangu Kiwale ulivyoniambia kuhusu swala la tafsiri ya moto, na naangalia pia kwa kishamba huku kuna hii haya magogo haya yanawaka, afu yanawaka moto ambao usioisha. Maana yake ni kishamba ni media bora sana.
Haiwezi kuisha.
Haiwezi kuisha.
Na bwana, tunaenda kwenye dabi ya kesho. Mimi nataka ni unajua kuna mkinzano hapa kati ya Ateba na Stephen Mukwala. Kesho nani aanze?
Aha, sasa kwa mimi japo simpangi kocha, ila kwa maono yangu Mukwala tumemuimba sana akiwa kiwango chake kiko chini. Umeona, lakini ameenda kuonyesha kwamba akianza yeye ni nani.
Okay.
Ehe, umeona mwanzoni alikuwa labda hapati nafasi, inakuwa ni kutokana na the way playing yake inakuwa yuko smart kidogo, lakini sasa hivi ametuonyesha kwamba akianza yeye ni nani na anaweza kufanya nini. Sasa basi kwenye dabi Mukwala akikaa pale mbele kwa atafanya tu wa.
Kwa hiyo aanze kwanza Mukwala.
Aanze Mukwala acheze pale, wamkate Kibu atakuwa anakatwa penati, anakatwa penati, anakatwa penati, penati zikifika tatu bado magoli ya Mukwala.
Arajiga lakini kesho.
Arajiga sasa tutaka tumuone kesho kwamba huko alipoenda kusoma kwenye VAR kafanya kazi au hajafanya kazi. Kwa sababu penati lazima ionekane kwamba hii penati, na lazima watu wajue kabisa kama hichi kinafanywa kazi akifanywi kazi.
Okay.
Msimu uliopita tulifungwa 5, alituonea sana.
Yeah.
Refa alikuwa ni yeye.
Yes.
Aliwaonea Arajiga, waliwaonea wachezaji wa Yanga.
Arajiga Kibu kanyimwa penati ngapi? 3. Sasa hivi tunaenda mfumo wa penati tu.
Yes. Yeah, ni kweli.
Mimi nilikuwa sijamuelewa ujue kocha.
Ule mfumo wa kwamba wasiposhinda Yanga nyinyi mtawashindia ule umeshaisha ule.
Ni kweli.
Yaani
Wakina Kijili ule.
iko hivi, labda nikwambie tafsiri ya kocha wetu, kocha la dunia. Hakujawahi kutokea kocha duniani akafundisha mfumo wa kushinda kwa penati. Penati inakuwaga ni extra ikitokea. Lakini ni kocha ameona kwamba kumbe kwenye penati ni magoli mepesi sana. Kwa hiyo tunatumia ule mfumo wetu sisi.
Okay.
Vijana wetu wanajua boli, wanajua technique. Kwa hiyo unaenda kuingia kwenye ule mfumo ukigusa tu. Wewe unasema gusa achia twende kwa sasa tuguse tupige penati.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Gusa tupige.
Penalty na
Bwana Malaika wa Simba, kesho kuna neema ambayo unaiona ipo Benjamin Mkapa.
naam. Tena ni neema ni kubwa sana. Neema kesho sio pengine. Neno pengine ina maana ya kitu ambacho akinawezekana au kisiwezekane.
Okay. Okay.
Kesho kuna neema. Ni neema kubwa sana. Benjamin au Stadium kwa Mkapa. Kesho tunaenda kukamilisha na kuwafanya
Kuwahukumu
Nawaambia
wanasimba wapate faraja iliyokithiri.
wafurahi.
huwa mnasema kwamba mnavyocheza na Yanga huwa hamchezi na Yanga, kuna vitu mnacheza navyo. Tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, kila kitu kimefungwa.
Huyo iko hivi hapo hapo hapo.
Sasa hapo hapo nikupe taarifa. Mwezi mtukufu Ramadhani na kwanza hata chungu cha kwanza cha chungu 10 akijaisha. Ina maana bado mambo ya moto moto. Majini yote yashafungiwa.
Okay.
Hajatoka kule.
Au mnachezaga na majini
Yaani si ndugu zetu katika historia labda alikuwa hajui. Yaani ndugu zetu hawa hawajawahi kushinda mechi ya mwezi mtukufu Ramadhani.
Alafu kingine unajua ni ile mechi ambayo sote tunaenda kupita mlango huu.
Mmoja tu.
Hakuna mlango wa janja janja. Mlango ni huu.
Huo nyuma mwiko huo hautakiwi.
Hautakiwi. Mlango ni huu.
mmoja tu.
Mlango ule kwa sababu viumbe vyote kuna jini wao anaitwa nani? Kisulisuli.
Suri yani.
Kisulisuli.
Ndio namtumia sana yule.
Kisulisuli kafungiwa.
Kafungiwa.
Yuko lock up mpaka mwezi mtukufu uishe.
Kwa hiyo kesho tunaenda kucheza binadamu na watu.
Kesho binadamu na watu, au Watanzania na wananchi, au wenye nchi na wananchi.
Yes. Watanzania na wananchi. Na wananchi.
Yaani kesho tunaanza kwamba kesho tunacheza na wananchi na wenye nchi.
Alafu tunacheza na wakina mama duniani.
Ni.
Kesho siku ya wakina mama duniani.
Kwani kuna mtu ambaye afahamu?
Kwani yes ndo kasema mama yetu, Yanga ndo kasema mama yetu, ndo katutoa ubavu wa pili.
Yes. Kwa hiyo tunacheza na kina mama duniani.
Na wakina mama duniani.
Na
Siku kubwa, siku ya kesho, siku kubwa, hatuwezi kuangusha.
Okay.
Tutawaonyesha kwamba sisi tumepokea sherehe yao.
Okay.
katika siku ambayo mimi nilikuwa nasubiria kwa hamu sana ni siku ya tarehe 8. Akili yangu, maisha yangu kila wakati nilikuwa nawaza tarehe 8. Lakini amkim kweli tarehe 8 imefika. Waswahili walisema hayawi hayawi, sasa yamekuwa.
Sasa yamekuwa.
Wanasema wakati mwingine wanasema kwamba kutenda kosa sio kurudia kosa.
Okay.
Bali kosa ndio kosa.
Ukirudia kosa ndio kosa.
Sasa nyinyi mmetenda kosa la kwanza, mmeadhibiwa. La pili mmeadhibiwa, la tatu mmeadhibiwa, la nne mmeadhibiwa.
Makosa ambayo
Nije.
Kampuni gani?
Kampuni na miliki wasanii wakubwa.
Ah.
Hey, mimi ni manager. Hey, unajua ukishakuwa una talent ya kufanya kitu, hebu jaribu kuendeleza talent ndani ya talent.
Okay.
Na msanii wangu pendwa kabisa, msanii wangu ambaye ana kipaji kikubwa sana, ambaye hata unaweza kumkurupusha asubuhi, bwana Noela, hebu amka twende studio, akaenda kupiga bonge moja la ngoma.
Okay.
Sasa safari hii amepiga bonge moja la ngoma.
Hatari. Na hiyo ni kwa ajili ya kesho.
Hiyo ni kwa ajili ya kesho.
Dabi ya Kariakoo.
Ana nyimbo, oh we. Hiyo nyimbo kwanza hii ni advertise, akasema hapa Tanzania timu ni Simba tu. Advertisement. Hapa Tanzania timu ni Simba tu. Wewe. Alafu akazungumzia kuna kitu content fulani pale katikati akasema kwamba Afrika timu inayotambulika zaidi ni Simba. Yuko sahihi 100%.
Bwana ewe. Wenzenu wamecheza fainali bwana nyinyi.
Mimi nakwambia finali ipi?
Si ya kombe la shirikisho.
Finali ya kushirikishwa sasa.
Eh?
Finali ya kushirikishwa ambayo sisi
Si ndo ambako nyinyi mpo.
sasa sisi kule tupo kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania. Unajua Tanzania tumewapa nafasi, hebu nendeni mkaonyeshe ni kitu gani mnaweza kufanya. Wameshindwa. Umeona?
Eh bwana,
Nilimwambia ndugu yangu Ali Makundi. Unajua yule Ali Makundi bwana, shida yake ni moja.
Ali Makundi Ali Kamwe. Ndo Ali Makundi sasa hivi anaitwa hivyo.
Yule ndo Ali Makundi. Ali Makundi shida yake ni moja tu. Atuambie wewe sije mwaka robo leo, nikamwambia ndugu yangu Ali Makundi, huko unapoenda pagumu.
Okay.
Hiyo barabara ina miba na kokoto. Usifikiri tu gari inapita huko. Lazima gari iwe na foili. Sasa sisi tumeshafunga foili muda mrefu. Mwambie tuacheni sisi tuende huko. Nikamwambia Noela, Noela bana, wewe ni msanii wangu.
Lete kilainishi.
Hebu lete kilainishi hapa tuonyeshe kwamba Simba kuna kila kitu.
Eh bwana, karibu sana.
Noela akaja. Noela, hebu njoo.
Eh bwana, karibu sana. Si mimi nataka nione hicho kilainishi hicho.
Kilainishi.
Na wewe ndo unatakiwa umpishe sasa hapo. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mimi mbona kama sijakuona kwenye uvaibu hivi? Shida nini?
Uvaibu upo kabisa. Upo kama wote.
Karibu bwana Kishamba Media ndio hapa.
Asante.
Na Watanzania, wana Simba, wana Yanga, Coastal Union wanakutazama pale sasa hivi.
Ndio, ndio.
Unawaambia nini kabla tujaendelea?
Mimi ni Simba damu damu. Ya, na ndio maana nikatoa kibao kabisa cha timu yangu nikiamini kwamba kesho, kesho ni kesho. Kesho ni kesho.
Kesho ni burudani.
Ya, kesho ni burudani kwenda mbele. Kwa hiyo sina wasiwasi na timu yangu na iamini 100%.
Okay.
Haiwezi katuangusha. Naamini.
Nikiongeaga na Fumau yule mburudishaji ama msanii wa Yanga yule, huwa ananipa vitu fulani hivi. Mimi nataka nisikie wanaita nini? Freestyle ile. Wanaita freestyle ile. Nataka nisikie ile kutoka kwako bwana. Kesho wana Simba wanaenda kupata testi gani?
Testi yani ni testi tofauti kabisa na ile walioizoea siku zote. Kwa hiyo ni ladha tofauti iliyokuja tena ya safari hii ni tofauti kabisa, kali zaidi.
Okay.
Kwa hiyo naamini wataburudika zaidi zaidi.
Bwana, mimi nipe walau hata sekunde 30 tu ya huo mburudisho wa Tanzania pale wana Simba pale wanakutazama yaliyomo yamo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Tunaenda hivi. Hapa Tanzania timu ni Simba tu. Hapa Tanzania timu ni Simba tu. Hapa Tanzania timu ni Simba tu.
Afrika nzima wanatutambua, hapa Tanzania timu ni Simba tu. Sisi ni mabingwa nje na ndani, hapa Tanzania timu ni Simba tu. Ndo kama hivyo,
Achali. Tanzania timu ni Simba tu peke yake.
ni Simba tu,
Tanzania nje na ndani.
nje na ndani wanatutambua.
Ah bana. Bana wewe. Eh? Eh bwana.
Meneja kweli wakanisapoti, wakaniambia fanya kitu kama hicho. Basi nikajikuta nimeingia studio siku hiyo hiyo na ngoma nikaitoa.
Wewe
Nashukuru sana mameneja kwa kunisapoti kwa hili. Nashukuru pia producer.
bana hajakutana nayo watu kama Master J. Wewe bana pua tu. Ah, naingia tumboni. Sauti inatoka tumboni. Okay. Sawa bwana. Mnaelekea wewe kama shabiki wa Simba, mnaelekea kesho kwenye mchezo wenu dhidi ya watani.
Ndio, ndio.
Unajua sio mchezo rahisi rahisi.
Sio mrahisi, ndio.
Hizi zote zinakuwa ni shangwe, hamasa, kuhamasishana ili mjazane pale, na matumaini ni kwamba mnaenda kushinda mchezo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sio mchezo rahisi rahisi.
Kabisa.
Kwako wewe kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba mbele kule ambao ndio wanatoa nafasi ya kufunga magoli, ungependa kesho kocha Fadlu aende na nani kesho? Kuna Leon Ateba, kuna Steven Mukwala, hapa juu hapa kuna Charles Ahoua hapa ambaye ndo anasaidia kupika pika hayo magoli hayo. Hebu tuambie kwanza kule mbele kule ungependa kesho.
Hata Chazi anafaa sana. Anafaa pia.
Okay. Kati ya Steve Mukwala na Leon Ateba namkubali nani?
Wote ni wazuri, wote ni wazuri na kila mtu anacheza kwa ubora wake.
Okay.
Yeah, wako vizuri.
Kwa hiyo yoyote yule fresh.
Yeah, ni sawa.
Hivi Simba sasa hivi imefikia wakati kocha anaweza akatoka ndani akakusanya jezi akazimwaga kwenye uwanja wa mazoezi, yoyote atakayepata uwanjani. Imefikia huko au bado mnajitafuta?
Tumefika. Tumefika. Hamna kujitafuta Simba. Simba hamna kujitafuta.
Mmeshafika huko.
Tunajikubali ile mbaya. Kwa hiyo hamna kujitafuta Simba.
Kwa hiyo yoyote atakayokota jezi yeye.
Twende tu. Tunaenda.
Okay.
Hata mzee mmoja mwenyewe akichukua jezi akiingia uwanjani na viatu.
Bwana ya.
Tunaenda.
Bwana, nyimbo yetu hii inapatikana kwenye digital platform zote. Au wapi na wapi inapopatikana wapi na wapi?
Jikto itapatikana muda sio mrefu.
Maana mwisho wa siku lazima tengeneze hela.
Yeah, itapatikana, lakini kwenye siku mbili hizi tu itaanza kupatikana hewani, itakuwa hewani.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa hewani, lakini itaitwa tu,
Inaitwaje na msanii husika mwenyewe kwenye digital platform unatumia jina gani?
natumia jina la Noela Alaini. Noela Alaini.
Okay.
Kwa kunitafuta unaweza ukaingia popote pale mitandao yote utanipata. Noela Alaini.
Okay. Neno moja kwa wana Simba.
Neno moja kwa wana Simba, niwahimize tu tusiogope, tuamini wachezaji wetu wanaweza. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuwatie moyo, ushabiki kwa wingi. Na kibao pia kikiwepo, naamini tutafanya vizuri na Mungu atutangulie kwa kila hatua.
Okay. Au unawaambiaje watani wako?
Watani wangu wajipange tu, wajipange. Kwa hiyo wajitokeze pia kwa wingi.
Okay.
Ya, pressure, watulize tu pressure zao, watulize. Kwa hiyo naamini kesho lazima wapate cha moto.
Tumalize sasa. Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo kesho. Una lipi la kulizungumza japo kwa sekunde 30 tu?
Mimi la kulizungumza, tukiacha na ushabiki tuingie kwenye reality wa football. Mechi ya kesho sio mechi ya kubeza, sio mechi ndogo, ni mechi kubwa, mechi ngumu. Sisi kama Watanzania na mashabiki wa Simba, labda niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Simba, hatutakiwi kuogopa bali tunatakiwa kuheshimu siku ambayo ni ya kesho. Cha kwanza kabisa tunatakiwa tuheshimu kwa sababu ni siku ambayo ni siku ya wakina mama duniani. Hicho cha kwanza tunatakiwa tuheshimu.
Siku ya kina mama unavyoikazia.
Naipenda sana sababu mimi mamangu nampenda sana.
Okay.
Siku ya wakina mama duniani inatakiwa tuheshimu, alafu tunatakiwa tuheshimu muda wa mchezo wa dakika 90 ule, wachezaji, viongozi wote kwa pamoja. Hebu tukatengeneze respect kubwa sana kwa sababu tumechoka kwa wateja. Ifike stage sasa tuwe wakubwa.
Na nyinyi wateja wazuri kabisa.
Wametuonea kidogo. Wametuonea. Lakini imefika mwisho, nashukuru imefika mwisho. Hapa ndo tuna 60% ya kujenga timu. Tuna 60%, lakini ndo 60% hizo tunashinda. Na tukishafika 100% tutaliomba shirikisho la mpira wa miguu lituhamishe ligi, twende tukacheze ligi ya Ulaya, kwa sababu Bongo tukishafika 100% kwa moto wetu tuko nao sasa hivi hakuna timu ambayo itakuwa inatugusa.
KIWALE leo hii ni mapema sana. Bado jua halijakomaa.
Mvua isishaanza kwenye mimi
Umefunga? Hilo swala nimekusikia hapo swala la kwenda kucheza ligi ya Ulaya hapo.
Tunaweza?
Bado nani jua halijakomaa. Sasa nahisi kama Ramadhani kama imekuchukua mapema hivi.
Mvua inanyesha. Hamna. Unajua yani kwa takwimu kwa wale ambao wanaweza kupima football. Unajua hata ule mpira ukiupima ndani hujui kuna nini, lakini sisi sasa viongozi wetu, kocha wetu anajua kupima ule mpira kwamba ule mpira fulani atacheza, atafunga mpira ule. Hivyo kwa hiyo tumefika kiwango kikubwa sana ambapo hata timu za Ulaya wengine hawana hicho kiwango ambacho tunafikia. Pale nakwambia tuna 60%, na kuja kuongeza asilimia zikafika 60 ni Kamara. Lakini tulikuwa tuna 50%. Tuna 60% pale na tunaikimbilia 100%. Tukifika 100% tutakuwa tunamaliza msimu na pointi 90, pointi 100, 100 hazifike.
Okay. Sasa taarifa yako ikufikia ni kwamba Yao Atola Kwas amerudi, Pacome Zouzoua yuko fiti, Aziz Ki yuko fiti, Clement Mzize yuko fiti, Prince Dube yuko fiti. Taarifa ikufikie.
Sasa taarifa hiyo iliyofika niwaambie tu kwamba namuomba kesho kocha achukue zile jezi aende akazimwage pale mbele kwa wachezaji, atakayokota ndio aanze.
Kocha gani tena?
Umjui kocha la dunia linofundisha kufunga kwa penalty? Yule ndo kocha wa dunia, nitafutie dunia nzima.
Yaani yule anadili na penalty tu.
Yaani swala dina kote kote tunafunga. Kote kote tunafunga. Ila kocha wetu plani kubwa ambayo amekuja kutu surprise kushinda kwa penalty.
Okay.
Haijawahi kutokea kwenye ligi yetu. Kwa mara ya kwanza kocha mpendwa anatuonyesha vitu vikubwa kama hivi. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, sio wakati wa kuogopa tena, ni wakati wa kuvamia. Chaka lolote tunavamia na kutoka hapo chaka jeupe.
Okay.
Kwa watu fi wana Simba tusije tukaogopa. Oa wana Simba, piga kifua. Piga kifua afu piga kwa nembo ya Simba. Niwaambieni kitu. Simba hii watakuja kutuimba sana. Watatuimba sana. Na safari hii tunachukua kwanza kombe la shirikisho, na msimu ujao tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa na kombe la NBC na kombe la Azam la nani la CRDB.
CRDB.
Kwa makombe yote tutakusanya, na hata wakileta kikombe cha chai ni waahidi tunakibeba. Hatubakizi.
Dada zetu jana wameshindwa kuchukua kikombe cha Samia pale Arusha.
Sasa na dada zetu walikuwa kidogo wako wana stress kwa sababu kuna
Stress ya nini? Kwa sababu kule wanaongoza ligi nako
walikuwa na stress kidogo kwa sababu kuna changamoto ambazo walikuwa wanapitia za kuweza wamelipwa changamoto ambazo za kuweza kuifanya timu iwe kubwa sana.
hamjawalipa. Okay.
Kwa hiyo wana mawazo mengi ya kufanya nini tunafanya ili timu iwe kubwa. Kuona mazoezi makali wanaofanya kwa ajili ya kujiandaa kwenye mashindano makubwa zaidi. Kwa hiyo ndio stress ambayo walikuwa wanapitia, lakini sio stress sijui za kihela. Bosi wetu ana hela. Tajiri anampunga. Hamna tajiri kama yeye Tanzania.
Sasa mbona mnalalamika?
Hatulalamiki, kuongea ni haki ya kila Mtanzania.
Mnalalamika wapinzani wenu wakishinda kwenye mechi zao huko mnalalamika, timu yao ile.
Na mwanzo watani walikuwa wameenda kukaa kwenye fomu nzuri sana. Kuna viongozi baadhi wa Simba walikuwa wanatuletea janja janja. Kwa hiyo ndio maana tajiri akarudi kwenye mstari. Angalia sasa hivi alivyonyoka. Na tajiri alivyorudi tu timu imenyoka. Wewe unafikiri shida ilikuwa wapi hapo? Kwa hiyo kuna shida nyingine inatakiwa tuzungumze mapema ili tusiumie. Kwa hiyo sasa hivi niwaambie wana Simba, weka mkono wako hapa kama unaimba wimbo wa taifa.
Okay.
Kwa sababu timu yetu hii ni timu kubwa, timu pendwa inayotuwakilisha taifa. Timu yetu hii inatupeleka kimataifa zaidi. Kwa hiyo piga kifua, piga nembo ya Simba. Sema Simba ni kubwa sana. Alafu ukimaliza kusema Simba ni kubwa sana, wachezaji wetu nawaomba, wachezaji wa Simba wengi wasiache kwenda kuisupport timu ya taifa. Siku yoyote timu ya taifa ambayo inaenda kucheza, naamini watajitoa kama wanavyojitoa kwenye vilabu vyao.
Bwana umetisha sana.
Nashukuru sana.
Nadhani tukutane kesho. Mimi kesho nitakuwepo pale uwanjani pale.
Na mimi saa 12 niko pale.
Saa 12 asubuhi jioni.
Asubuhi.
Asubuhi.
Saa asubuhi niko pale uwanjani.
Mechi saa 1 tena usiku.
Hamna shida, si sinaenda tu kuangalia yale mageti.
Wewe utakuwepo pale asubuhi unafanya nini?
Naangalia kuna mwezi mtukufu, lakini kuna watu wanaweza kufanya vitu vya ajabu.
Muda wa kuangalia mageti ni leo, kesho mechi.
Kuna vitu wanaweza kufanya vya ajabu, tunaweza kulinda.
Muda wa kuangalia mageti leo, kesho mechi.
Leo ukishafika muda jioni watu wanafuturu. Kwa hiyo wataogopa kwenda pale kwa sababu watashindwa kula daku. Kwa asubuhi watakuwa pale.
Basi tukutane kesho saa 10:10 hivi jioni.
Kwa si asubuhi tuko pale. Na Yanga akishinda.
Usiende pale saa 12 asubuhi.
Na Yanga akishinda, labda niwaambie kitu kimoja. Yanga akishinda wanivishe jezi yao kilazima.
Yanga afanyaje?
Akishinda wanivishe jezi yao kilazima.
Yaani Yanga wakishinda
Wanivishe jezi yao kilazima.
jezi ya Yanga wakuvishe wewe.
Kilazima.
Sehemu yoyote utakayokukuta
Sehemu yoyote atakayoniona.
uvishwe jezi ya Yanga.
Jezi ya Yanga.
Na sitarajii kuvaa ile jezi.
Na mwana Yanga yoyote yule.
Mwana Yanga yoyote atakaponiona sehemu yoyote anivishe ile jezi yoyote.
KIWALE, sisi tumeshamaliza.
Nashukuru.
Mimi nikutakie kila la heri kesho katika uvishwaji wa jezi.
Anivishe jezi tena. Hawezi. Najiamini. Unajua mtu anapoongea na confidence. I have confidence.
Bwana sawa, mimi nilikuwa hapa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ama mashabiki wa Ubaya Ubwela. Tumepigana story hapa. Huyu hapa nilikuwa napigana story hapa anaitwa KIWALE. Nilikuwepo hapa na Malaika wa Yanga wa Simba, alikuwepo hapa, lakini pia msanii wetu Noela, na nyimbo yake msanii wa Simba.
Noela. Noela, msanii wa Simba. Noela.
Msanii Noela, msanii wa Simba.
Ila mwanangu wewe ni mtu wa maana sana wewe.
Kwa nini?
Hai, kwa sababu umeshika mic ya kishamba. Na nitakuletea jezi ya Simba.
Utaniletea jezi? Mimi napokea, mimi sina tatizo.
Nitakuletea jezi ya Simba.
Hata jezi ya
Uvaa jezi ya Simba bana. Wewe mtu wa maana. Unajua kwa nini nimekuambia mtu wa maana? Hebu angalia mic yako ina rangi ngapi?
Ina rangi tatu hapo.
Ina rangi tatu. Rangi tatu. Nyekundu, nyeupe na blue.
Nyeupe,
Unajua maana yake? Hii ya taifa, hii nyeupe Simba, hii nyekundu Simba. Huwa maana sana wewe bwana.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri mwana Simba na mwana Yanga popote pale mlipo katika kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo hapo kesho, Young Africans dhidi ya Simba majira ya saa 1 za usiku pale kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tutakutana pale kama timu nzima ya Kishamba Media, tutakuwepo pale kuweza kuchukua maoni mawili matatu kabla ya huo mchezo, na baada ya huo mchezo tutashuhudia pale vilio ama vicheko kutoka kwa timu mojawapo, ama wote watatoka wakizodoana, ina maana watatoka sare ama suluhu. Tutashuhudia hapo hapo kesho. Na kukumbushe tu, Ahmed Arajiga ndiye mwamuzi wa mchezo wa hapo kesho. Kwa hiyo ukiulizwa mwamuzi wa kesho ni nani, haraka haraka ni Ahmed Arajiga, ametoka kusoma kozi ya VAR. Kwa hiyo yuko full nondo vile ambavyo ulikuwa uvitarajii. Bwana, mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera nilikuwa hapa na director Moji, na hii ni Kishamba TV.